Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Chozi la Mke Mwenza. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo tulipata kumsikia Shadia akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kumpa neema ambayo imefika kwa muda mwafaka, yaani neema ya kuwa mjamzito. Lakini vile vile alikuwa akimlilia Mwenyezi Mungu ili ambadilishe Suresh awe mume mwenye huruma na upendo katika maisha yake. Na hii ni mara baada ya Suresh kuomba msamaha na kulia sana ili kwamba Shadia amsamehe kwa yale ambayo ameyatenda kwa siku za usoni. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi Chozi la Mke Mwenza. Msimuliaji ni mimi Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotional Worlds. Karibu. Basi mara baada ya pale Suresh alitoka haraka haraka akaenda hadi kwenye nyumba kubwa huku akiwa na hofu kubwa sana. Aliingia ndani akamkuta Sara yupo mezani anamsubiri huku uso wake ukiwa na tabasamu. Akanyanyuka akaenda hadi alipo Suresh, akamkumbatia kisha akamkaribisha kula. Karibu kula mpenzi wangu, chakula kinapoa. Hamna mke wangu. Unajua nini? Hapa tumbo limejaa kabisa, nimeshiba. Nitakula baadaye, alisema Suresh huku akimwangalia Sara usoni. Sara aliachia kicheko hata Suresh hakuelewa alimaanisha nini. Biriani limekushibisha hadi raha. Haya, hayo ndo makorokoro yangu, nitaenda kumwaga, alisema Sara. Sio hivyo mke wangu. Ishia hapo hapo. Kwanza umeharibu sheria zangu, halafu unajitetea. We upoje lakini? Hebu nitokee hapa, alifoka Sara huku akiondoka kuelekea jikoni. Suresh hakumuelewa Sara anamaanisha nini. Basi aliamua kwenda chumbani kwake kupumzika. Baada ya muda Sara aliingia chumbani akiwa anatabasamu. Mume wangu, haya niambie, mbona umekula kwa Shadia? Alisema Sara huku akimwangalia mumewe. Sara, mbona sikuelewi kwani? Yaani ni vibaya mimi kuonja chakula chake au? Eti kuonja? Tumbo limejaa hivyo, alafu uwe umeonja. Acha kunifanya mtoto Suresh, mimi sio mtoto mdogo. Sasa ulitaka nifanyaje? Nisile au ulitaka nifanye kipi labda? Hivi unadhani siumii kuona unaenda kule mimi? Najua ushanichoka kwa kuwa mimi mwanangu alifariki, lakini pia wewe kutokupokea simu yako, sultani wangu asingekufa. Aliongea huku akiangua kilio cha uchungu hadi Suresh aliogopa, akaanza kumbembeleza mkewe hadi aliponyamaza. Hukupaswa kunifanyia vile. Yaani wewe ndio sababu ya kufa kwa mtoto wetu. Halafu siku ya kufa ukaamua kwenda kula biriani kwa kisichana chako. Huoni hata aibu? Nimeumia sana, ndio maana nimekubali umuoe, lakini sio kuhairisha kula kwangu. Aliongea maneno mengi ya kumshutumu Suresh hadi Suresh alianza kumchukia Shadia kwa mara nyingine. Alitoka chumbani akaelekea nyumbani kwa Shadia. Alikuta mlango umefungwa, aliugonga kama anataka kupigana na mtu vile, hadi Shadia akatoka chumbani ili akafungue mlango. Kabla hajaufikia alihisi kichefuchefu, akarudi chumbani haraka ili aende uani kutapika. Suresh aligonga hadi akachoka, kisha akarudi nyumbani kwa Sara huku akiwa anahema sana. Sara alimpa maji ndio akapoa hasira zake. Siku ilizidi kukatika na ujauzito wa Shadia ulikuwa unakuwa, huku ukizidi kumsumbua na kitumbo ndo kwanza kilikuwa kinaendelea kutokeza. Lakini alikuwa anajificha na hijabu kubwa aliyokuwa akivaa.
Alianza na kliniki kabisa ili ajue maendeleo yake na mtoto wake tumboni, lakini alitamani arudi kwa shangazi yake ili apumzike kidogo, lakini Suresh alikataa kumpa ruhusa na ikabidi abaki pale pale. Maisha hayakuwa mazuri, ila alivumilia tu. Siku Suresh akiamka vibaya atachezea vibao vya uso au kutukanwa matusi ya nguoni, lakini siku Suresh akiamka vizuri anakuwa mpole na furaha inarudi, kwa angalau tumaini jipya linajijenga. Hiyo hali aliizoea hadi akaona ni jambo la kawaida kwake katika ndoa, hadi siku mdogo wake Suresh wa kiume alikuja kuwasalimia, ndiyo kidogo alipunguza manyanyaso kwa kuhofia atajulikana kuwa hampendi mke wake. Shem vipi? Mzima lakini? Aliuliza Samir huku akimwangalia Shadia usoni. Nipo sawa shemeji, ila naumwa. Leo nadhani utapona. Nasikia kuna mtoko wa safari mnaenda huko, nahisi hakutakuwa na tatizo na hautakuwa na tatizo kabisa. Siwezi kwenda Shem, wache waende tu, nitajihisi mpweke nikienda. Na mimi naenda, hata usijali. Sawa, nenda, mimi nitakuja kukupa kampani. Mimi si ndo mume bwana. Alimtania kidogo. Sawa, ila sidhani kama kaka yako ataridhia hilo. Utaenda, ngoja nikamwambie ili ajue, alisema Samir huku akielekea nyumbani kwa Sara. Shadia alibaki mnyonge akisubiri majibu kutoka kwa Suresh, lakini moyo wake unaamini hatoenda nao kutembea. Baada ya nusu saa alikuja Zena kumwambia ajiandae na yeye aende safari, kwani Suresh amemuita. Aliingia ndani akajivalia nguo zake nzuri, akajipamba kidogo ili asionekane ana tatizo lolote. Alipomaliza akatoka ndani kwake akaelekea karibu na mlango wa Sara ili awasubiri wenzie. Hatimaye walitoka wakaanza safari wote, huku Samir akimsifia Shadia kwa kupendeza. Shem, huna nguo inayokuchukia, yani hata uvae gunia utapendeza tu. Alisema huku akimwangalia Shadia aliyekaa na Sara pamoja na Zena nyuma ya siti, wakati yeye na kaka yake wakiwa mbele. Ni katika gari ambapo safari ilianza. Safari nzima Samir alikuwa anaongea na Shadia hadi kumfanya Sara asipende hiyo hali. Safari yao iliishia Dar Zoo kuangalia wanyama. Walianza kuingia huku Sara hakutoka kwa pani kwa Suresh, huku Shadia akiwa anatembea na Zena pamoja na Samir. Walitembea kuangalia wanyama mbalimbali huku wakipiga picha mbalimbali. Shadia alikuwa hajisikii vizuri, akawaacha wenzie waendelee kuangalia wanyama, yeye alikaa chini ya mti kupunga upepo. Mara Samir akaja, alihisi Shadia hakuwa sawa. Alisogea hadi alipokaa akaanza kumchekea. Unaweza kumficha dokta mtarajiwa wewe? Aliuliza Samir huku akimwangalia Shadia usoni. Kivipi Shem? Mbona sina nilichokuficha? Huyo aliye tumboni atakuwa mwanaume. Naona anakuchosha hadi umeamua kukaa, alisema na kumfanya Shadia kuona aibu kwa kauli ile. Usijali, mimi nina ombi moja tu, naomba nimsalimie. Unamaanisha nini kusema hivyo? Alifanya haelewi, yani alikuwa anataka kuzuga kidogo. Nataka nimguse, anisalimie mwanangu. Hapana, sitaki. Utamsalimia akija duniani. Kwa sasa vumilia tu, alisema Shadia kiupole huku akijifanya kunyanyuka, lakini Samir akamwahi akamsaidia kunyanyuka, kisha akamshika tumbo bila kumuomba. Kitendo hicho kilishuhudiwa na Suresh na kufanya amwache Sara na Zena na arudi alipo Shadia na Samir. Alichukia sana kile kitendo cha Samir kumshika tumbo Shadia. Alijikuta anajawa na hasira zilizochanganyika na wivu. Unaenda wapi?
Njoo uangalie nyoka basi, alisema Sara huku akimwangalia Suresh. Nakuja sasa hivi, nakuja. Samir ameniita mara moja. Nimeona ujumbe wake hapa katika simu. Si angekuja huku. Anaanzaje kukuita huko bila sababu wakati anajua tupo kwenye matembezi? Alifoka Sara. Nakuja, nyie endeleeni tu, sawa? Alijibu huku akitembea hadi alipoacha Shadia na Samir wamekaa, akamkuta Shadia akiwa ametulia mwenyewe, hana habari yoyote. Suresh alimsogelea hadi alipo akamnasa vibao viwili kwa pamoja bila kusema kitu. Akataka ampige tena, mara akasikia sauti ya Samir kwa nyuma akiongea na simu. Akathibitisha kumpiga. Malaya mkubwa, unataka umbemene mtoto wangu, si ndio? Ini wa kumruhusu Samir amshike mwanangu? Naomba jiheshimu. Kama hukutaka kuja, si ungesema tu, sio kuja kuniharibia siku. Aliongea bila kumeza mate, kisha akaondoka. Shadia alikuwa akilia chini chini, hakutaka kutoa sauti. Alibaki anagugumia huku kajishika tumbo lake. Baada ya muda alikuja Samir huku akifurahi, mkononi akiwa kabeba juisi. Shem, bado haujanisamehe tu, bahati mbaya. Unajua, basi chukua juisi upunguze hasira, shemu wangu. Naomba unisaidie usafiri niende nyumbani, alisema Shadia kiupole huku akijifanya kutabasamu, lakini aliumia kwa kile kitendo cha Suresh kumpiga kwa kosa ambalo sio lake. Mbona ghafla hivyo? Kwani unajisikia vibaya kwani? Samahani kama nimekosea, samahani. Hapana, ila sijapenda na hivi nimeamka vibaya ndio kabisa yani. Naomba niende tu nyumbani. Aliongea huku akielekea mapokezi. Samir akatafuta taksi haraka sana, wakapanda kisha wakaondoka zao kuelekea nyumbani. Huku nyuma Suresh hana amani kabisa kwa kile kitendo alichomfanyia Shadia. Alitamani akamwombe msamaha, lakini hakumuona tena pale alipomkuta kwa mara ya kwanza. Alizunguka kote akidhani atamuona, lakini haikuwa hivyo. Aliamua kwenda kumuuliza mapokezi, ndipo akaambiwa ameshaondoka pamoja na mdogo wake Samir. Alichukia sana kusikia vile, hasira zilimjaa, akarudi alipoacha Sara na Zena, akawaambia, nimepata dharura kidogo, nataka kurudi nyumbani halafu nitarudi. Utarudi kweli? Hivi huo umbali unaona mdogo eh? Naenda, tutarudi na Samiri, naenda mara moja. Samiri mwenyewe ameshaondoka hapa, sijui na matatizo gani. Alifoka Suresh huku akijaribu kumpigia simu Samir, lakini hakupokea simu. Sara hakumuelewa mumewe kwa nini amebadilika ghafla, hivyo aliamua amuite Zena na wao waondoke. Hakuona raha ya hiyo safari au raha ya hayo matembezi. Kama nanyi mnataka turudi basi twendeni, maana nimepigiwa simu ya dharura, alijibu huku akiongoza njia kuelekea walikopaki gari lake. Samir na Shadia walifika nyumbani salama na kila mmoja alielekea ndani. Asante sana shemeji, ngoja nikapumzike. Sawa, ikitokea umezidiwa basi nijulishe, nitumie ujumbe au nipigie simu, nitakuja. Aliongea huku akimkonyeza, jambo ambalo Shadia hakumuelewa kabisa Samir anamaanisha nini kumfanyia vituko kama hivyo. Aliingia ndani akasahau kufunga mlango, akaenda hadi chumbani kwake kupumzika, kwa maana vibao vilimuuma sana hadi kupelekea kichwa chake na shingo yake kumuuma. Alibadili nguo akavaa nguo nyepesi ya kulalia, kisha akajilaza kitandani. Akiwa ndani ya usingizi, alishtushwa na sauti ya mlango ukibamizwa. Alinyanyuka haraka haraka akakaa kitandani ili aangalie ni nani anayefanya hivyo. Uso kwa uso alikutana na Suresh aliyekuwa amekasirika vibaya mno kama mbogo. Karibu mume wangu, alijibu kiuoga huku akijifunika vizuri na shuka. Alijua hatosalimika leo. Kwa hiyo ukaondoka mwenyewe ili mje mmalizane nyumbani mkiwa peke yenu. Mnifanye mimi mjinga kiasi gani?
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Samira ni mdogo wangu, wewe ni shemeji yako. Unaanzaje kufanya mambo ya ajabu? Mbona hatukufanya chochote? Na pale kanishika tumbo tu, ni bahati mbaya alinishika. Naomba usinifikirie vibaya. Naomba wewe unaniuliza kwanza kabla hujanihukumu. Wanaume wangapi nimewaacha hadi nikubali kuolewa na wewe? Hutosheki tu. Unyama unaonifanyia Suresh, tazama. Unataka nini sasa? Au unataka roho yangu? Niambie tafadhali. Huwezi kuninyanyasa hivyo. Na unajua fika nimekubebea kiumbe chako tumboni, lakini wewe hujali kitu. Kama unataka kunitoa roho nitoe, ila Mwenyezi Mungu hatakuacha salama. Kamwe hatakuacha salama. Vyote unavyonifanyia nimeridhia, lakini bado huniamini. Aliongea kwa uchungu hadi akaanza kulia pale pale. Suresh aliumia sana kwa yale maneno hadi akawa anaomba msamaha. Nimeshakuzoea Suresh. Unaomba msamaha alafu unarudia kuninyanyasa. Kama umenichoka nipe talaka yangu nirudi kwetu. Kwa maana bado wananipenda. Wananipenda Suresh nyumbani. Sijafukuzwa nyumbani. Samahani Shadia. Inatosha. Sitokupiga tena wala kukukaripia. Ila naomba uniombee dua, sijielewi mimi ninachokifanya, sielewi. Alisema Suresh huku akitoka chumbani kwa Shadia. Alienda moja kwa moja chumbani kwake, lakini kabla hajaingia alisikia Sara akiongea na simu, lakini hakuelewa alikuwa anaongea na nani, ila maongezi kama yalimhusu yeye. Ndiyo. Lakini mbona habadiliki? Ndiyo. Napika kila siku. Ndiyo. Lakini haiko hivyo. Atamwacha lini sasa? Nimechoka kuwa wawili jamani. Nataka awe peke yangu, wa peke yangu. Ndiyo, wa peke yangu, sio kusumbuana sumbuana tu. Mimba yenyewe si bebi, au nimekosea masharti nini? Aya, sawa sawa, nitachunguza alafu nitakwambia. Haya, dokta. Alipomaliza akakata simu huku akichekacheka peke yake. Suresh hakuelewa Sara kuna nini kakipanga, na hakumuelewa alikuwa anaongea na nani na alikuwa anamwambia hizo habari ni habari zinazohusu nini. Kiukweli msikilizaji, hii hali ilimfanya Suresh kubaki njia panda akiwa haelewi aelekee magharibi, mashariki, kaskazini au kusini. Basi baada ya kuona kimya, akajua tayari amemaliza kuongea na simu. Aliamua kuingia ndani sasa. Alimkuta akiwa bado ameshika simu yake huku akiwa amejawa na uoga kuhofia mumewe kusikia maongezi yake. Akaamua kujichekesha chekesha pale huku akificha simu yake. Akajikohoza kidogo. Ulikuwa unaongea na simu? Aliuliza Suresh huku akikaa kitandani. Hapana, nilikuwa najiongelesha tu mwenyewe. Nilitaka kumpigia simu dada ila alikuwa yani hakupatikana yani. Sawa. Ukiongea naye msalimie. Usijali. Kwanza wiki ya kesho anaweza kuja Dar es Salaam kunisalimia. Aliongea huku akijichekesha chekesha ovyo. Alipoona Suresh hajasikia mazungumzo yake, akaamua kushuka chini akaelekea jikoni kupika chakula cha usiku. Suresh alijiuliza sana maswali kuhusu yale maneno aliyokuwa anayaongea, kwamba alikuwa anaongelea nini, kwa maana yake alikuwa haelewi kabisa, yani hakuyaelewa kabisa. Alikumbuka miaka 5 nyuma akiwa katika maandalizi yao ya ndoa na Sara, waliongea mambo ambayo hakuwahi kuyasahau hadi leo. Mpenzi wangu, nikuulize swali, alisema Suresh huku akinywa juice wakiwa moja ya mgahawa.
mashuhuri mjini hapo. Niulize tu na kusikiliza. Ikitokea nikaoa mke wa pili utakubali? Aliuliza Suresh huku akimwangalia Sara usoni na kuona utofauti. Yaani wewe, sijui umenifikiria nini? Au ndio umeona watu pale ndio ukaanza maswali yako ajabu, si ndio? Hapana. Mpenzi, najaribu kukuuliza tu ili nijue utalipokeaje. Halafu mimi wale sijawaona. Mi sipendi kushare mume na sitakuja kushare mume. Kama nikibaini umeoa, nitafanya kitu ambacho hutokiamini maishani mwako, alisema Sara huku akicheka. Mbona unanitisha kidogo Sara? Ila mimi siwezi kufanya hivyo hata siku moja, labda nife, alijibu huku akitabasamu. Sawa mume wangu mtarajiwa, kama hutaongeza mke nitafurahi sana. Sawa mke wangu. Suresh alipokumbuka maneno hayo alianza kuwaza na kuogopa ni kitu gani amepanga kumfanyia, na akaamua kumchukua Shadia ili Sara asije kumfanyia vitu ambavyo amedhamiria kuvifanya. Masikini Shadia. Sikuwahi kumchukia. Nilikuwa na malengo naye, lakini Sara alipoanza kunilazimisha nimeamua nikubali kwa kuwa nilikuwa nampenda sana. Lakini Sara ameanzaje kukubali nioe wakati alikuwa anachukia mimi kuoa, yani kuwa na mke wa pili? Kuna kitu hapa ananificha, ila ipo siku nitakuja kujua. Basi msikilizaji, siku zilikatika na mgeni wa Sara aliingia ndani ya nyumba huku akija na mwanamke wa makamo kidogo. Alimtambulisha ni mama yao mdogo. Walikaribishwa vizuri huku Sara akiwa na furaha ya hali ya juu hadi mumewe alishangaa, kwani haikuwa kawaida ya mkewe kuwa hivyo, ila alijiaminisha huenda kwa kuwa ni muda mrefu hawajaonana na familia yake, ndio maana hiyo furaha ilijengeka kwa muda mfupi sana. Karibu jamani, karibuni. Niliwakumbuka sana hadi nikahisi mnachelewa kuja, alisema Sara huku akicheka cheka. Ah jamani, hukuamini au? Siwezi kukuahidi uongo mdogo wangu. Kiukweli nimefurahi sana jamani, karibuni chumbani mkabadilishe nguo, halafu mje kula, alisema Sara huku ananyanyuka na kuelekea juu na mizigo yao na kumwacha Suresh akiangalia television kwa maana ulikuwa ni usiku. Mama, karibuni jamani, mjisikie nyumbani eh? Yaani mjisikie mpo nyumbani kabisa. Ehe, yule nanivyo yule jirani yupo kweli? Hajambo? Alizuga kwa kumuuliza yule mama yake maswali ya uongo na kweli ili waendelee kupanda huko juu. Asante mwanangu, yule yupo, alijibu yule mama huku akipanda ngazi kumfuata Sara juu. Akiwa anaangalia television alijihisi kama yupo tofauti. Alijikuta anamkumbuka Shadia na hakumuona karibia wiki nzima. Alinyanyuka akaelekea nyumbani kwa Shadia, akaingia ndani akapitiliza hadi chumbani kwa Shadia. Suresh alipofika hakugonga, aliingia ndani akamwona akiwa ametoka kuoga anajifuta maji ili avae nguo ya kulalia. Akaenda kumkumbatia kwa nyuma na kufanya Shadia ashangae na kuogopa. Umefuata nini huku? Suresh, niachie basi. Alishindwa kuongea, alizibwa mdomo kwa kidole. Kwani mimi ni nani yako? Aliuliza Suresh huku akimwangalia Shadia mwili wake, kwa maana alivaa taulo kifuani huku tumbo lake likiwa limetokeza kwa juu. Sawa, lakini mbona sikuelewi umefuata nini huku? Nimekufuata wewe mke wangu na mwanangu. Ni muda mrefu sijalala na wewe, kwani hujanikumbuka? Alikuwa mpole Suresh hadi alijishangaa mwenyewe. Hapana, ila umekuja ghafla sana. Mbona na Sara yupo? Au Sara yuko wapi? Yupo na wageni wake, ndio maana nimekuja huku. Sawa, Ngoja nikavae basi, nitakuja, alisema Shadia huku akielekea chooni, lakini alizuiwa na Suresh na kumvuta kifuani kwake akamkumbatia kwa nguvu. Shadia hakumuelewa Suresh nini alikuwa anataka, ikambidi akubali kumsikiliza. Shadia, ndio unanichukia kiasi hicho hadi unataka kunikimbia, si ndio? Mimi nakupenda, nimekuja kukaa na wewe japo ni mara moja, ila nahitaji niwe na ukaribu na mwanangu. Naomba niruhusu leo nilale huku, alisema Suresh huku akiwa bado amemkumbatia Shadia. Nimekuelewa. Basi karibu, ngoja nivae nguo tulale, kwa maana mimi nishakula, sijui wewe. Ah, nilipokuona tu nimejikuta nimeshiba tayari, alichombeza Suresh huku akimwachia Shadia aende kuvaa nguo ya kulalia. Huku kwa Sara na wageni wake amewakaribisha chumbani kwa wageni, wakaanza kuongea. Mwali huyo mke mwenzio hana mimba lakini? Aliuliza mama yake mdogo Sara. Hapana bwana, hajawahi kumgusa nadhani. Lakini mbona mimi sibebi ujauzito au nimekosea wapi? Yaani wewe huoni kosa hapo? Dawa ishaharibika, huwezi kubeba ujauzito tena, umekosea masharti. Huyo bibi ninamwona hapa ana ujauzito tena. Tena huo ujauzito sio wa leo wala jana. Ungeniambia mapema ningeharibu, ila sasa tumechelewa. Mimba ni kubwa. Kwa nini haupo makini wewe? Jamani, mimba ni ya lini tena jamani? Subiri, tutajua tu, ila utabeba mimba wewe hadi hiyo mimba yake itoke. Huwezi beba kamwe. Kwani na wewe uliambiwaje masharti na mizimu? Mbona mnanichanganya? Hiyo mimba ni ya lini? Aliuliza kwa kufoka. Alijibiwa kwamba tulia wewe mwanamke, hili linaloenda kufanyika leo tutaenda kujua ni ya lini na tutaamua nini. Kwa hiyo tulia, sawa? Tulia hivyo hivyo kama maji ya mtungini. Kiukweli nimeumia sana. Kwa nini Suresh anifiche kuhusu hili swala? Aliongea huku akilia, hakuamini anachosikia kuhusu Shadia ya kwamba ni mjamzito. Hebu tulia basi, utaharibu sasa. Hebu ngoja nitakuonyesha kitu, alisema yule mama huku akikoroga kitu ndani ya chungu kidogo kinachofuka moshi. Ghafla akaacha kukoroga, ikaonekana kama picha ndani ya kile chungu, lakini haikuwa ni picha bali ni video ambayo walikuwa wanaiangalia. Ilikuwa wanawaona Shadia na Suresh wakiwa chumbani wanataka kulala. Yule mama akaanza kucheka, akawaonyesha wakina Sara kile anachokiona. Sara alijawa na hasira, alitaka awafuate huko huko walipo, lakini walimzuia asiende kuharibu mipango yao. Ulichokiharibu kipindi kile unataka uharibu tena? Mpumbavu wewe, hebu kaa chini. Kunitoa Tanga kuja hapa halafu uharibu, sitokuja kukusaidia tena we mpumbavu. Alisema hivyo. Sara akawa mpole, kwani aliogopa kuharibu mchezo wao. Waliendelea kuangalia kinachoendelea chumbani kwa Shadia, huku Sara akizidi kuumia sana. Upande wa Suresh na Shadia wapo wanaongea, lakini lengo la Suresh kulala na Shadia, lakini moyo wa Shadia umekuwa mzito sana kukubaliana naye. Akawa anamzungusha tu, anaingilia hapa, anatokea pale, anakaa hapa, anaelekea kushoto. Kwa hiyo hutaki kulala mimi, si ndio? Leo naumwa, naomba tufanye siku nyingine, ila kwa kuwa huu ni muda mzuri kwa sisi kuswali kabla ya kulala, naomba tuswali. Saa 4 hii, swala gani hii? Kama hutaki nenda kwa Sara wako, niache nifanye ibada, alisema Shadia huku akielekea uani kuchukua udhu kidogo ili aswali. Kwa kuwa Suresh leo amedhamiria kulala kwa Shadia, alikubali kuswali na yeye. Basi akaenda kuchukua udhu pia, wakaanza kuswali. Ile wanamaliza kutoa salamu, walisikia mlio mkubwa kama bomu, kisha umeme ulikatika ghafla. Nini hicho?
Kilichotokea? Mbona kama bomu hilo eh? Aliuliza Suresh huku akinyanyuka kwenda kuchukua simu yake awashe tochi. Haina ulazima, utarudi tu. Njoo ukae, kuna kitu nilihisi hakipo sawa. Ndio maana nikakusisitiza tuswali kwanza ndio tulale. Ah, unamaanisha nini kusema hivyo? Sijui, ila moyo wangu haukuwa na amani toka ulipoingia humu ndani. Nilihisi kuna kitu kitatokea, ila alhamdulillah tumesalimika, alisema Shadia, na mara umeme ulirudi. Ah, kwa nini hupendi kufanya ibada Suresh? Unajua kuna kitu gani ulifanyiwa? Kila siku najitahidi kukuombea dua lakini haitoshi. Unatakiwa na wewe ujiombee Suresh. Badilika kuanzia sasa. Unajua ungetokewa na nini kama usingesali? Alisema Shadia huku akitokwa na machozi. Suresh alimkumbatia sana huku naye akitokwa na machozi. Shadia, mimi mwenyewe sijielewi kabisa. Nilikuwa nafanya ibada vizuri, lakini toka mtoto wangu Sultan alipofariki nimejikuta imani inanidondoka tu, inaondoka yenyewe, sielewi na ni kwa nini. Shadia, tafadhali naomba zidisha kuniombea, huenda nikatoka katika hii hali ya ajabu, alilalamika Suresh. Sawa, nimekuelewa, ila nitakuwa na kukumbusha ufanye ibada mara kwa mara. Haya, nenda kamwangalie Sara yako. Njoo kesho, alisema Shadia huku akimwangalia Suresh usoni. Sawa, umenielewa? Ah, nimekuelewa, ngoja niende. Alinyanyuka akaelekea nyumbani kwa Sara huku akiwa anajiuliza ule mlio kama wa bomu ulikuwa umetokea wapi. Alipofika nyumbani aliingia ndani akawakuta Sara na wageni wake wamejaa masizi usoni kama waliokuwa wamemwagiwa na mtu. Suresh alimsogelea Sara, alimkumbatia kwa muda, halafu akamuuliza, kimekukuteni nini jamani? Mbona masizi usoni? Ina maana ule mlio ulitokea humu ndani? Suresh, wewe unipendi yani? Hata ningekufa usingeshituka. Umeenda kufanya nini kwa Shadia? Tena bila aibu hujaniaga kweli eh? Alianza kulia Sara. Ah, mke wangu, mbona sikuelewi? Kwani mimi kwenda kwa Shadia ndio nimesababisha maafa? Acha utani basi. Hebu niambie, kuna nini kimewapata? Usijali shemeji, ni mimi huyo niliwasha TV ya kile chumba tulichofikia, ndio ikatokea mlipuko, sijui ni shoti, maana ghafla tu. Alidanganya dada yake Sara huku akimpiga jicho kali Sara aliyekuwa anataka kuharibu. Ah, poleni sana jamani, nisameheni jamani, sikujua kama ile television ina tatizo. Ah, nisameheni mama, naomba unisamehe sana, ni kosa langu, nisamehe mama. Usijali mwanangu, tupo sawa, nenda kapumzike tu. Sawa mama, nisamehe jamani. Ah, okay, twende Sara wangu ndani, twende pole pole. Aya, nyanyuka, alisema huku wakielekea chumbani kwao juu. Aliwaacha dada wa Sara anaitwa cha usiku, wanamkatisha wanamuita Siku, pamoja na huyo mama yao mdogo. Unaona huyo binti sio wa kawaida, ona alivyotaka kututoa roho bila sababu, yani ile mimba lazima itoke. Unaongea tu lilo bomu hujalielewa eh? Ile ndio tangazo, picha kamili subiri, aliongea yule mama. Mbona sielewi unamaanisha nini? Huyo mjinga mwenzio yeye mwenyewe ndio kaharibu, kampa dawa mumewe, na siku hiyo hiyo yule akaenda kulala na yule binti, halafu anatufokea sisi eti hatumsaidii. Sitaki kufa mimi, yule binti haingiliki, ana dini yule. Sara atajijua yeye mwenyewe bwana. Lakini ulimwahidi utamsaidia, sasa mbona umeanza kukataa? Yaani unakata tamaa. Dawa yake eti mimba itoke. Na itatokaje hapo kama sio kumpa dawa ya kumtoa? Na tulijua akilala na Suresh lazima ingetoka, maana kuna kitu nilimpandikiza pale ambapo alinipa mkono wakati naingia. Sasa hapa dawa tubadilishe, alisema yule mama mdogo huku akimwangalia Siku, yani cha usiku. Sawa, nimekuelewa, tutampaje hiyo dawa ili alale na Suresh? Kwa maana ile mara ya kwanza aliharibu mwenyewe.
Sara, na hii sasa tutafanyaje? Kesho tutamwekea katika chai au kwenye maji ya kuoga. Halafu Suresh ataenda kule kwa mke mdogo, atamuingilia kinguvu tu na mimba itatoka. Sawa, mimi naisubiri hiyo kesho, alijibu cha usiku huku akielekea chumbani kwao kulala. Kesho yake kulipokucha, Sara akiwa bado kamnunia Suresh kwa kitendo cha kumpa ujauzito Shadia, na yeye hakuambiwa. Alipoamka akaoga, akavaa nguo zake, akaelekea chumbani kwa wageni wake huku akimwacha Suresh kalala. Akawasalimia kisha akakaa kitandani. Wewe mtoto, unamnunia mumeo kwa kosa lipi? Wewe ndio ulikosea. Sasa nenda kamwandalie maji ya kuoga na chai, halafu mwekee dawa hizi. Utakuja kunishukuru baadaye. Sawa, ngoja niende, alijibu Sara kinyonge huku akimtilia chai mumewe na kumchemshia maji ya moto, akatia ile dawa kisha akampelekea bafuni. Mume wangu, njoo ukaoge basi, muda unaenda, usilale sana na wewe, alichombeza Sara huku akimuinua kitandani Suresh. Nimechoka sana mke wangu, naomba chai kwanza ninywe, aliongea huku akipiga miayo. Baada ya muda akaletewa na Sara, akanyweshwa kwa mahaba yote huku akibembelezwa, na baadaye akapelekwa bafuni akaenda kuoga. Alipomaliza akatoka akavaa nguo zake kisha akakaa kitandani kama asijielewa. Nipo jikoni mme wangu, nenda kukuandalia chai nzuri, alisema Sara huku akifungua mlango akaenda chumbani kwa wageni wake akisubiri dawa ifanye kazi. Suresh akanyanyuka akatoka chumbani huku akiwa hana sura ya huruma tena. Akaenda hadi nyumbani kwa Shadia, akaingia ndani akapitiliza kama kawaida yake hadi chumbani, akamkuta amelala bado. Masikini Shadia. Akaenda hadi pale kitandani, akamfunua shuka, akaanza kumchania nguo zake alizovaa. Shadia alianza kupiga kelele kuomba msaada, lakini alipigwa kibao cha uso hadi akaona kizunguzungu na si kichina china. Suresh, nimekukosea nini jamani? Si ungesema kama una shida, sio hivi unavyonifanyia. Nyamaza, jana nimekuomba umenizungusha, ukanifukuza, leo siondoki tena, nyamaza. Ukifanya vurugu utamuumiza mtoto. Naomba tulia, la sivyo na kufunga kamba sasa hivi, alisema Suresh huku akimtoa nguo Shadia. Nisamehe, nisamehe Suresh, mimi sina kosa, unajua. Nisamehe Suresh, sio haki kunibaka, sio haki kabisa. Naomba nielewe Suresh, nisamehe, nisamehe Suresh, nisamehe. Ushachelewa tayari. Naomba tulia Shadia, naomba tulia. Shadia alikuwa anahangaika. Suresh akamfunga kamba mikononi na miguuni, akambaka tena kwa mara ya pili hadi kupelekea kupoteza fahamu. Ndoto gani hii? Mbona sijawahi kuota ndoto ya hivi? Mwenyezi Mungu aniepushe na huu mtihani, alisema Shadia huku akinyanyuka kwenda kufunga mlango wa nyumba yake, asijekuwa ndoto aliyoiota ina ukweli ndani yake. Alipofunga mlango alirudi chumbani kwake akaanza kuswali swala ya usiku, kwani ilikuwa ni usiku mkubwa bado. Alipomaliza akamwombea dua na Suresh, halafu akalala. Asubuhi kuna kucha, alisikia mlango wa sebuleni unagongwa sana. Alijua huyo ni Suresh, hakujisumbua kwenda kumfungulia mlango. Mlango uligongwa hadi mgongaji alipochoka akaondoka. Shadia alimshukuru Mwenyezi Mungu, ile ndoto haijatimia. Aliamua kufanya kazi zake za kawaida bila wasiwasi. Kwa upande wa Sara, alikasirika sana kuona jambo lake halijawa. Alitamani aende yeye akalitimize. Sasa itakuwaje? Yule mwanamke sijui naye mwanga, mbona kila mipango tunayoipanga haiwi, yani inaishia njiani, inapanguliwa juu kwa juu. Haiwi kwa sababu wewe ndio ulioharibu. Sisi tunajaribu kukusaidia. Kikubwa Sasa tumia nguvu zako, sisi hatuwezi. Na kesho tunaondoka zetu sisi, alisema mama mdogo. Hapana jamani, mbona mnataka kunitenga? Nimewakosea nini jamani mimi? Mbona hamtaki kunisaidia? Jamani, nisaidieni kweli. Wecha usiku, hutaki kunisaidia mimi kweli, shogangu? Mama ndio kashasema hivyo. Siwezi kitu mdogo wangu. Labda ngoja tukakusanye nguvu, tutarudi tena, usijali, alisema Siku huku akimbembeleza Sara aliyekuwa analia muda wote. Sawa, nimewaelewa. Nyie nendeni, nitaweka sawa haya mambo alafu kila kitu kitakuwa sawa tu, nitawasikilizia ninyi, alisema Sara, kisha akaondoka zake kuelekea ndani. Siku ilikatika, wageni wakarudi kwao. Sara akawa mpole, hakuwa na jinsi, aliamua kuanza kujipendekeza kwa Shadia kwa staili nyingine kabisa ambayo alijua watakuwa na ukaribu zaidi. Mume wangu, naomba kuanzia leo ufanye uadilifu kwa wake zako, yani ukilala kule basi na huku ulale. Zamu zianze tu, sitaki matatizo na Shadia, sitaki anichukie, lakini mimi nataka tupendane, tushirikiane kama wake wenza. Naomba ukaongee na Shadia ili kwamba zamu zianze rasmi. Najua kwa kipindi hiki anahitaji ukaribu wako, sio kumwacha mwenyewe, anahitaji faraja. Naomba usiamini yale maneno yangu ya kusema kwamba sipendi kushare mume, ila sasa hivi nishakuwa najua kwamba hakuna mume wa peke yako. Aliongea maneno mengi Sara huku akiwa anamwangalia Suresh. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Nitaenda kuongea naye halafu nitakukutanisha na yeye wote kwa pamoja. Ikiwezekana leo tunaenda kutembea pamoja ili tufungue kurasa mpya katika safari hii, alisema Suresh, kisha akampigia simu Shadia. Shadia hakupinga, alikubali vizuri sana. Masaa matatu baadaye walikuwa washajiandaa wote kwa safari, wakapanda katika gari. Shadia na Sara walikaa nyuma pamoja na Suresh akiwa mbele, yeye mwenyewe anaendesha gari lake. Walienda katika hoteli kubwa ya kifahari iliyopo katikati ya jiji. Wakachagua sehemu nzuri wakakaa. Shadia hakuelewa kwa nini wameenda pale pamoja. Aliamua kuvunja ukimya tu, akauliza, kwani kuna nini leo? Mbona tupo hapa? Aliuliza huku akiwaangalia kwa zamu. Mke wangu kipenzi, kwani unahisi kuna nini hapa? Hebu tule kwanza, tunywe, halafu tutaongea zaidi. Au unasemaje kipenzi changu? Naam, hilo ndio linalotakiwa kwanza, tupige cheers, alichangia Sara huku akinyanyua glasi na wote wakagongeshana glasi zao. Kumbe pembeni kulikuwa kuna watu wanaoangalia, wakapiga picha na kuwachukua video. Sawa, lakini alishindwa kuongea, alizibwa na kidole mdomoni na Suresh. Shh, Shadia, kwani hujaelewa? Bado nini mke wangu? Kwa nini unielewi? Ninyi ni wake zangu. Na leo rasmi nazindua au nafungua kurasa mpya kwenu, na waahidi nitafanya uadilifu kwa kila mmoja na kutekeleza haki zenu wote bila kupunguza kwa mmoja. Na zamu zitaenda sawa, sitoacha kuwapenda wote. Nisamehe kwa kukosea hapo. Kama labda nyuma nilikuahidi ahadi za uongo, basi leo hii nitakuahidi nitakuwa mume bora na baba bora kwako na kwa mtoto wetu atakayezaliwa, alisema Suresh huku akinyanyuka katika kiti na kupiga magoti mbele ya Shadia huku akiwa kamshika mikono yake. Shadia alishindwa kujizuia, alitokwa na machozi ya furaha, akamnyanyua Suresh kisha wakakumbatiana. Sara aliumia kidogo, ila hakuwa na jinsi, ilibidi akubaliane na hali ile. Alhamdulillah, sijawahi kukukatia tamaa, wallahi kabisa. Sijawahi kupunguza imani yangu kwako. Kila siku nilikuombea dua ili ubadilike, Niliomba siku hii ifike, hatimaye imefika. Nakupenda sana mume wangu, alisema Shadia, kisha akajitoa akaenda kwa Sara, naye akamkumbatia akawaambia, siku zote wewe utakuwa dada bora kwangu, nitakupenda sana na kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu na wewe upate hitaji la moyo wako. Asante sana, nisamehe sana kwa mapungufu madogo madogo yaliyotokea, lakini ni kutokana na ubinadamu tu, hatujakamilika sisi, aliongea Sara hadi akajikuta nafsi inamsuta sana. Aliahidi kutomkosea tena Shadia na watazidi kuwa pamoja. Suresh akatoa viboksi vyake viwili katika mfuko wake wa koti. Ndani yake kulikuwa na cheni za dhahabu zenye majina yao. Akawavisha na kila mmoja, halafu akawakumbatia kwa pamoja. Ilikuwa ni siku kwao, na watu waliokuwepo hotelini humo walishangaa lile tukio na kuwaona kwamba walikuwa ni watu waliojawa na furaha sana. Basi lilionekana ni tukio la kishujaa sana kufanyika, lakini kwao waliona ni kawaida tu. Walipomaliza kula wakaondoka zao kuelekea nyumbani, kila mmoja akiwa na furaha sana moyoni. Njia nzima walipiga stori za kufurahishana hadi wakafika nyumbani. Suresh akampeleka Shadia nyumbani kwake, kisha akarudi kwa Sara, naye wakaingia nyumbani kwao. Maisha yaliendelea, ndugu msikilizaji, huku wakizidi kuelewana Shadia na Sara hadi nguo wakawa wanavaa sare, kila safari wanaenda wote hadi watu wakahisi ni ndugu. Siri hiyo walijua wao wenyewe. Miezi ya kujifungua Shadia ilifika, alirudi kwa shangazi yake kujisubiria, huku akimwacha Sara akiwa na msimanzi moyoni mwake, kwani hakutaka kukaa mbali na mwenzio, kwa maana alimzoea sana kiasi kwamba hadi kula akawa hali kwa raha. Shadia mdogo wangu, bado tu hujajifungua jamani. Mimi mwenzio nahisi upweke, yani natamani ungejifungulia huku huku, alisema Sara akiwa anaongea na Shadia. Usijali dada, siku sio nyingi nitajifungua, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Hata mimi najihisi kama kuna kitu kimepungua mwilini mwangu, ila usijali, nitarudi tu, tutakuwa pamoja. Naomba mtunze mume wetu na mtoe hofu, nipo salama, na umwambie kwamba nampenda sana. Usijali, nitahakikisha anakuwa sawa, na ninajua yeye pia yupo katika hali ngumu kama ilivyo kwetu sisi, ila tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ujifungue salama na urudi tuendelee kuishi kwa pamoja na amani na furaha. Amin. Asante sana dada. Ngoja niwaache mpumzike kwa maana ni usiku sasa, alisema Shadia kiupole huku akijizuia kutoka machozi. Sawa, ulale basi. Usijali, kwa sasa nalala vizuri kabisa. Hofu imeondoka. Nilikuwa nawahofia nyie tu, aliongea Shadia, kisha akakata simu, halafu akajilaza kitandani huku akijishika tumbo lake. Alitafuta usingizi ila hakuupata kutokana na mawazo aliyokuwa nayo, kwani hakuwa na usingizi kabisa. Aliamua kuchukua udhu akaswali kisha akalala. Siku tatu baada ya hapo akaanza kujisikia hali ya utofauti. Akampigia simu Suresh kumjulisha hali yake, huku shangazi yake akimwandalia nguo na chai ili waende hospitali. Baada ya nusu saa Suresh akaja na gari wakampeleka hospitali. Alipofika alipelekwa moja kwa moja leba kwa ajili ya kujifungua. Suresh alimpigia simu Sara na kumpa taarifa. Kiukweli Sara alifurahi sana, akaamua aende hospitali. Yupo wapi Shadia? Aliongea Sara mara baada ya kufika hospitali. Yupo kile chumba nadhani. Na Mungu yu mwema, nadhani atakuwa kajifungua. Njoo tusubiri huku. Hapana, natamani niingie, nahitaji niingie sasa hivi nikamwone kidogo, kwa sababu ngoja nimwombe daktari niingie. Sara, utaingiaje kule? Njoo tumsubiri hapa. Hapana Suresh, kuna ndoto mbaya nimeota, naomba niende kumuona tafadhali. Sara aliongea vitu vingi huku akilia. Suresh akaenda kumwombea kwa daktari, akamruhusu aingie japo kishingo upande sana.
Alipoingia alienda hadi kitanda alicho Shadia. Alimkuta anaugulia maumivu ya uchungu, akamsogelea akambusu kichwa chake, kisha akamshika mikono yake. Mwenyezi Mungu akufungue salama mdogo wangu. Nimekuletea maji ya Zamzam unywe na upake. Hautosikia maumivu yoyote. Asante dada. Niombee dua na kuahidi na kuletea sultani wako. Na nakupenda, nampenda pia Suresh. Aliongea kwa shida huku jasho likimtoka sana. Sawa, kunywa maji, alisema Sara huku anamnyosha maji kisha akampaka tumboni, halafu akaondoka kurudi nje. Anaendeleaje? Mbona unalia? Aliulizwa kwa pamoja na shangazi na Suresh. Hawakujibu zaidi. Alimkumbatia mumewe huku akiendelea kulia. Mbona usemi, kimemkuta nini jamani mwenzako? Hakijamkuta kitu. Atajifungua sasa hivi tu tena salama, alisema Sara huku akikaa kwenye kiti wakiendelea kusubiri habari njema. Walikaa saa zima hadi walijihisi labda kazidiwa huko ndani, ndipo shangazi akawapa matumaini, ndio kidogo wakatulia. Mngerudi nyumbani, huyu atajifungua tu. Hapa mnajichosha, alisema nesi aliyekuwa anapita mbele yao. Asante, hatuwezi kumwacha peke yake. Tunataka kuona akiwa kajifungua ndio tutaondoka, ila mtusamee sana, alijibu Suresh huku akiwa anatembea tembea kwenye korido. Masaa mawili baadaye ndio walisikia sauti ya watoto kwa mbali, wakajua tayari ameshajifungua. Alhamdulillah, walisema kwa pamoja huku wakiwa na furaha. Baada ya muda alitoka daktari akamwita Suresh waongozane ofisini kwake. Pole na hongera sana Suresh, alisema daktari mara baada ya kukaa kwenye kiti. Asante sana, ila mbona pole? Aliuliza kwa wasiwasi Suresh. Hapana, wewe ni mwanaume, unataka kulia au? Hebu jikaze. Daktari, usiongee hivyo. Hebu niambie, mke wangu yuko salama au vipi? Mtoto je, yuko salama kweli? Aliuliza huku akilengwa na machozi. Ndiyo, amejifungua salama na watoto nao wapo salama. Watoto? Sio mtoto kweli? Mbona sielewi dokta? Kipi hujaelewa hapo? Mkeo kajifungua mapacha wa kike na wa kiume, alisema huku akicheka na kumfanya Suresh anyanyuke na kuanza kurukaruka kwa furaha. Hakuamini masikio yake. Alitoka nje akawapa taarifa wakina Sara, nao walifurahi sana kusikia hivyo, kwani walitamani waende kumuona, lakini walizuiwa kuingia hadi baadaye. Ndipo wakaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi mengine. Suresh alinunua nguo, vitakataka vingi vya kila aina kwa ajili ya maandalizi ya watoto hao. Walimshangaa, akaita fundi aende akarekebishe chumba maalum kwa ajili ya watoto na kubadilisha hadi rangi ya nyumba na samani za ndani. Akaweka vitu vipya na vya zamani akampelekea shangazi yake Shadia. Baada ya siku mbili alirudi nyumbani kwa shangazi yake. Alikaa wiki 3 kisha akarudi kwake, kwa maana shangazi yake umri ulikuwa umeenda, kwa hiyo hakuweza kumshughulikia sana. Suresh akaamua amrudishe nyumbani huku akiwa akamtafutia dada wa kazi ili amsaidie kulea. Alipofika aliandaliwa sherehe ndogo huku ndugu wa Suresh, Shadia na Sara wakiwepo. Walimpa zawadi za kila aina huku wakimwombea na dua. Shadia, leo sasa nataka uniambie ni majina gani umeandaa kwa ajili ya watoto, maana umeniambia kwamba utayatoa hadi utakaporudi nyumbani. Hebu tuambie, alisema Suresh huku akiwa amekaa katikati ya wake zake, huku Shadia akampakata mtoto wa kiume na Sara akiwa amempakata mtoto wa kike. Mchukue huyo wa kike, mpakate, halafu nitakwambia kitu, alisema Shadia, na Sara akamkabidhi mtoto Suresh huku akisubiri watoto wapewe majina. Shadia akanyanyuka akampa yule mtoto wa kiume Sara, kisha akamnongoneza sikioni.
Sultan, Sultani wako amerudi, alisema Shadia. Mara Sara akaanza kulia, haikujulikana kama ilikuwa ni furaha au huzuni. Alimkumbatia Shadia huku akiendelea kulia hadi Suresh akaogopa, ikabidi amchukue yule mtoto wa kiume ili awaache wakumbatiane vizuri. Hadi waliponyamaza kulia ndio akamuuliza Sara, haya, mbona unalia? Hamsemi jina? Watu wanasubiri jina la mtoto. Mtoto wetu huyu wa kiume anaitwa Sultan, alisema Sara na kufanya watu washangae kusikia vile, hadi Suresh alishindwa kujizuia, alijikuta analia pia. Nashukuru sana Shadia. Usijali dada, huyo ni wako, akikuwa utamchukua tu uishi naye ili akufariji. Na hata mimi niliumia sana kuona huna amani kwa kuondokewa na kipenzi chako. Kwa hiyo kwa sasa huyu ni Sultani na huyu ni Sultana, alisema Shadia. Watu wote walifurahi kusikia vile. Suresh alizidi kumpenda Shadia hadi akahisi Sara atachukia. Akawa anajitahidi sana awe sawa sawa, lakini sherehe iliisha salama. Kila mmoja alienda kwao na yeye akarudi nyumbani kwake, kwa maana alikuwa amechoka sana. Mke wangu, leo umejua kunifurahisha sana. Yaani nimejihisi nimeondokana na ile hali ya kujiona nina hatia ya kuua, lakini sasa nina amani moyoni mwangu. Nikupe nini Shadia? Kama heshima umenipa, kama ni watoto wazuri umeniletea, tena umefanana na mimi, yani copyright. Kama ni upendo wako umenipa, yani najikuta bado sijakufanyia kitu kizuri cha kukufurahisha Shadia, ili nifute makosa yangu yaliyopita, alisema Suresh huku akikaa kitandani anawaangalia watoto wake waliolala. Usijali mume wangu, mbona hapa nilipo nimeridhika na kila ulichonipa. Sasa unataka unipe nini zaidi ya upendo wako tu? Hapana, bado, ila kuna nyumba nzuri nimekununulia, ipo inafanyiwa kazi, yani inafanyiwa matengenezo na utahamia. Na pia kuna vitu nimeahidi kuwafanyia wote wake zangu, ikiwa tayari nitawaambia, sawa eh? Asante mume wangu, ila naomba uondoke uende kwa Sara, mimi bado sijapona, alisema Shadia huku akicheka kidogo. Kwani nikilala na watoto vibaya? Hamna, zamu zimeanza. Kwani Suresh huogopi kulala na watoto wachanga wewe? Manake kuna wanaume wengine wanaogopa watoto wachanga kama nini. Ondoka bwana, sitaki vurugu zako mimi. Ngoja uone nitakavyoruhusiwa na Mama Sultan, alisema huku akicheka. Akampigia simu Sara kisha akaweka sauti kubwa, yani loudspeaker. Hello? Hello. Mke wangu. Eti zamu vipi? Sinianze au nisubiri 40? Aliuliza Suresh huku akimwangalia Shadia aliyekuwa makini kusikiliza loudspeaker ile. Jamani, kwani wewe hujui? Kama umerudi zamu ishaanza hiyo. Kwa hiyo huku usije, nimeshafunga mlango. Sitaki vurugu, alisema Sara kisha akakata simu. Suresh alicheka sana, akaenda kumnyanyua Shadia juu juu huku akifurahi. Si nilikwambia? Si nilikwambia? Umeona sasa? Umeona? Inatosha bwana, utanidondosha bwana, jamani. Niache. Niache bwana, ni furahi zangu mwenyewe. Unadhani Sara angekubali nikuache mwenyewe leo? Asingekubali bwana. Na hilo lisingewezekana kabisa. Sawa, nimekuelewa. Haya, ngoja nikapumzike basi, nimechoka sasa. Sio tupumzike wote jamani, au? Sasa hivi ni zamu ya kina Sultani kulala na mimi baba yao, au taki? Njoo, hawa watalala kwenye vitanda vyao na sisi watuache na kitanda chetu, alisema Shadia huku akicheka. Maisha yao yalijaa furaha toka waingie Sultan na Sultana. Baada ya mwezi mmoja alikuja mgeni ambaye aliharibu furaha yao iliyopo ndani ya nyumba yao.
Alikuwa ni binamu yake Suresh aliyetoka masomoni Marekani, anaitwa Mia. Mia alikuwa pamoja na Suresh toka wakiwa wadogo, walitokea kupendana toka wakiwa wadogo, ilipopelekea hadi Suresh akawa hafanyi vizuri darasani, ndipo wazazi wao walipoamua kuwatenganisha na kuwapeleka shule mbalimbali ili wakasome. Huku Suresh akisomea biashara, naye Mia akisomea sheria. Miaka ikapita, hawakuonana hadi alipohitimu shahada yake ya sheria, ndipo akaja kuambiwa kuwa Suresh ameoa wake wawili. Alijisikia vibaya sana, akaahidi lazima aende kuwaona hao wake waliomchukulia kipenzi chake. Mara tu alipoambiwa habari hizo, alichukia sana. Aliamua kufunga safari hadi Tanzania kimya kimya, ndipo akampigia simu Suresh kumtaarifu aende kumpokea airport. Hello? Mjinga wewe. Hakuna chalo hapa. Njoo nifuate airport sasa hivi, alisema Mia na kumshtua Suresh kwa sauti ile, lakini hakuwa amemkumbuka vizuri. Umekosea namba, sikujui. Suresh, umenisahau mimi, sio? Hebu njoo nichukue. Acha kunichoresha hapa. Mia, ni wewe? Eti Mia, Mia, ni wewe? Alirudia huku akibana pua yake kisha akakata simu. Mia alikuwa mapepe sana kiasi kwamba hadi mtu akiongea anaona anatania. Kuishi Marekani kumezidi kumuharibu zaidi muonekano wake kwa ujumla. Hakuwa yule binti aliyekuwa anajisitiri muda wote mavazi ya asili. Sasa alikuwa aliyebadilika, alikuwa akivaa mavazi ya watu wa magharibi. Ukimwangalia unaweza ukasema huyu ni Kim Kardashian fulani hivi. Akiwa bado anamsubiri Suresh, alisikia simu yake ikiita, akaipokea. Sema na kusikia. Nimeshindwa kuja Mia. Kuna dereva anakuja kukufuata. Nisamehe sana. Nipo hospitali sasa hivi, alisema Suresh na kufanya Mia aache msonyo kisha akakata simu. Mjinga sana huyu. Mimi nakuja kwa ajili yake, yeye ananiletea utoto. Bora ningebaki India. Nimekuja kufanya nini huku? Alijisemea mwenyewe huku akiwa amekaa kwenye kiti akimsubiri mtu ambaye atakuja kumfuata. Mara uliingia ujumbe katika simu yake ukiwa umetoka kwa Suresh. Mia, samahani. Najua umechukia ila nimepata dharura kidogo. Mtoto wangu anaumwa. Aliposoma huo ujumbe akarudisha simu kwenye pochi yake, akaendelea kusubiri hadi alipokuja dereva aliyetumwa kumfuata. Samahani, wewe ndiye Miss Mia? Aliuliza yule dereva, kwa maana alishangazwa na mavazi yake aliyovaa. Juu kavaa top nyekundu iliyoziba maziwa yake huku kitovu kikionekana. Kavaa kimini cha jeans kilichoishiaishia mapajani na viatu vyake vya mchuchumio. Wewe ndio dereva uliyetumwa kunifuata? Ndio, ni mimi. Karibu Tanzania, alisema yule kijana huku akimmezea mate chini chini. Akabeba mabegi aliyokuja nayo akaongozana naye hadi kwenye gari. Pole kwa kusubirisha sana. Bosi amepata dharura kidogo, ila tutamkuta nyumbani. Okay. Twende, nahisi joto. Natamani nizivue hizi nguo nizitupe yani. Huku kuna joto siku hizi. Unasema? Aliuliza kwa mshtuko yule dereva huku akiwa hakuamini kabisa alichokisikia. Hebu acha umbea bwana. Mwanaume unakuwa mbea. Kanyaga mafuta twende. We have to make hurry up. Mia alimwamrisha dereva huku akichezea simu yake muda wote mikononi akiwa amependeza na kucha ndefu ambazo zilikuwa zina rangi tofauti. Iliwachukua dakika 45 kufika nyumbani kwa Suresh huku Mia akiwa haamini alichokiona mbele yake. Hili kasri lote ni la Suresh? Ndiyo madam, wala hujakosea. Hapana. Ndio anapokaa, alijibu yule dereva kwamba ndio anapokaa, anakaa ndani ya hii nyumba. Kisha akasimamisha mbele mlango wa nyumba ya Sara. Mia hakusubiri kufunguliwa mlango, alitoka mwenyewe huku akiendelea kustaajabu ukubwa wa nyumba hiyo.
Jumba lote hili ni mali yangu, watu watanipisha, haiwezekani wajimilikishe vitu visivyowahusu, alisema kimoyomoyo Mia. Karibu ndani dada, karibu, alisema Zena huku akimshtua Mia kwenye lindi la mawazo. Asante. Suresh uko wapi? Bado hajarudi, wameenda hospitali, watoto wanaumwa, ila watarudi sasa hivi. Sawa, ngoja nimsubiri hapa mpaka atakaporudi. Unaweza kwenda tu, siwezi nikaingia ndani hadi afike Suresh, alijibu Mia huku akikaa nje akimsubiri Suresh ili arudi ndio aingie ndani. Zena akamletea glasi ya juisi na maji kisha akarudi ndani. Huyu mgeni mbona kama kahaba? Aliuliza dada wa kazi aliyekuja kwa ajili ya kuwalea watoto wa Shadia. Asha, hebu nyamaza, huyu mgeni anaonyesha hana nia nzuri, ila ngoja nimpelekee kanga avae, maana sio vizuri vile ambavyo amevaa. Okay, mpelekee bana, akikubali kuzivaa sawa. Zena akaenda chumbani, akaenda kumchukulia kanga zake, akampelekea, lakini Mia alizikataa kata kata. Da, kuna joto, halafu unaniletea kanga nivae hivi? Unanitakia mema we dada? Hebu jiangalie juu mpaka chini. Are you crazy? Samahani dada, samahani sana. Hebu nenda huko, niache nivae nitakavyo. Kwani wewe kinakuwasha nini? Nikivaa hivi kinakuwasha nini? Chance type. Nisamee madam, nisamee dada, alisema Zena huku akiondoka zake. Akiwa anasubiri, mara alisikia honi ya gari. Alijua Suresh atakuwa ndio anarudi na wake zake. Alikaa akisubiri hadi gari ilipoingia ndani. Gari ikasimama pale mlangoni, wakashuka Shadia na Sara huku wakiwa wamewabeba watoto. Suresh alishuka mwisho, lakini aliposimama kuangalia mbele yake alishangaa kumwona Mia akiwa anacheka kwa furaha. Aliogopa kumkumbatia, akawa anamkwepa, ila alichelewa kwani Mia alishamsogelea yeye na kisha akamrukia pasi kujali kavaa nguo za aina gani wala yupo sehemu gani. Alichojua yeye amemwona mtu anayempenda baada ya kumpoteza miaka 10. Shadia na Sara hawakuelewa yule ni nani, wakabaki wakishangaa wapendanao hao waliokumbatiana kama dakika 10 nzima. Suresh, umebadilika sana kipenzi changu jamani, mzima lakini, alisema huku akitokwa na machozi. Mia, naomba shuka tafadhali. Hii sio picha nzuri mbele ya watu wangu wa karibu. Naomba twende ndani tafadhali tukaongee. Wewe si ulikuwa unanibeba hivi toka zamani jamani, au sasa hivi nimenenepa sana? Eti niangalie. Look at me, look at me. Nimenenepa eti? Hapana, ila mavazi hayo huoni watu wanakuangalia. Naomba twende ndani basi. Alimbembeleza Suresh hadi Mia akakubali. Aliingia hadi ndani akampeleka chumba cha wageni, kisha akataka kutoka, ila Mia alimzuia kutoka chumbani humo. Acha utoto Mia, bado hujakuwa tu jamani. Huoni mimi sasa hivi ni mume wa mtu eh? Kwa hiyo kama ni mume wa mtu nikusaidie nini? Wewe unaona nimekuja kuwa mdoli hapa, si ndio eh? Nimekuja kuwa picha la maonyesho, si ndio? Mi, unajisikia unachokiongea, si ndio? Najua nilikuahidi vitu vingi, lakini mimi sasa hivi nimeshaoa na siwezi kuwa na wewe. Ule ulikuwa ni utoto na ilikuwa ni zama za zamani. Huwezi tena kuwa na Suresh wa zamani. Suresh, unadhani mimi nakuelewa? Yaani naona unanipiga kelele tu hapa. Halafu mimi ndio nishafika hapa nasubiria ndoa. Babu, upo? Upo nyonyo? Upo titi? Please, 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 don't make noise. Nachotaka hapa na nachokijua nimerudi kwa mchumba wangu na mume wangu. No more no less. Do you hear me? Do you catch me? Siwezi kukuoa Mia. Wewe ni dada yangu sasa hivi. Ni dada yangu kabisa kwa sababu tuliishi kwa karibu. Haitowezekana nikuoe. Hao wawili niliokuwa nao wananitosha mimi, Alisema Suresh huku akijaribu kumtoa Mia mlangoni. Hapana, huwezi kunifanyia hivi. Yaani kujitunza kote, kukataa watu, halafu leo nikatae. Nasema hivi, lazima unioe. Na hao utawaacha tu. Utaona. Utaona, usione kama mimi natania. Lakini mimi ndio Mia, yule uliyenifanya nichore tattoo ya jina lako, halafu leo unanikataa kisa hao vizee vyako hao. Nitakuonyesha. Kwanza hawanifikii kwa uzuri, hata kwa elimu hawanifikii. Wao ni memkwa, mimi ni university. Tena nina PhD sasa hivi. Utaniambia nini? Aliongea kwa uchungu huku akiingiza na maringo yake ya kujidai, lakini akitokwa na machozi. Kiukweli Mia alibadilika, alikuwa na uzungu kabisa, alikuwa na kaingiwa na maisha kisasa sana. Mia, natamani nikuelewe, lakini siwezi. Kama unataka ndoa, siwezi kabisa. Naomba usubiri riziki yako. Ila mimi nawapenda wake zangu, hata kama elimu yao ni ndogo au uzuri wao ni tofauti na wewe, ila siwezi kuwaacha. Naomba uwe na adabu ndani kwangu. Sitaki uwakosee heshima hawa wifi zako, na kwenye nyumba yangu sitaki uvae mavazi kama hayo. Ukishindwa, mlango uko wazi. You may go, alisema Suresh huku akitoka nje akamwacha Mia chumbani akilia, na yeye akaelekea chumbani kwake. Shadia na Sara wapo sebuleni wakiwa wanamtafakari mume wao pamoja na mgeni wake asiyekuwa na adabu. Mama Sultana, nenda kapumzike. Huyu tutamwekea kikao baadaye. Hivi mtoto anaumwa. Ye hafikiri hilo. Ila ana mgeni tu huko ndani. Ana akili kweli huyu? Naelewa dada, lakini naumia kuona Suresh anafanya mambo ya ajabu. Yaani sijui huyo binti ni nani na ni nani yake, lakini tutajua baadaye. Ngoja niende nikapumzike kwanza, alisema Shadia huku akimbeba Sultani akaelekea nyumbani kwake huku akifuatiwa na dada wa kazi aliyembeba Sultana aliyekuwa amelala. Aliingia ndani kwake akaenda kuwalaza watoto wake kitandani, kisha akajilaza kitandani na kuanza kumwombea dua mumewe. Aliomba dua karibia nusu saa nzima, kisha akajilaza kitandani. Huku chumba alichofikia Mia alikuwa analia huku akikutana na matusi yote na kumlani Suresh kwa kumpotezea muda wake. Alitoa simu yake akampigia ndugu yake mwingine. Vipi Mi? Mbona kilio hivyo? Umefiwa? Halafu namba ya Tanzania. Haikuhusu, njoo nifuate kwa huyu shetani Suresh. Una maana gani? Kwani upo Dar es Salaam kweli? Bwege nini wewe? Husikii ninachokiongea? Njoo nichukue. Na una kesi ya kujibu kwa nini hukuniambia kuwa Suresh ameoa mashetani wenzake? Mi bwana, ushaanza lawama. Hebu ngoja nikufuate. Tutaongea zaidi, ila Suresh bado anakupenda. Kitendo cha babako kukuhamisha mji kilimuuma sana, ila ndio hivyo, msamehe bure. Siwezi, siwezi. Kama nikimsamehe, nitajua nani nitabeba naye maumivu kati ya hawa wawili. Fanya uje kuifuata nafsi yangu, manake naona nitaharibu kila kitu, nitaharibu hali ya hewa kiukweli. Usifanye hivyo, nakuja sasa hivi. Naomba usiwasumbue hao tafadhali, nisubiri, alisema huku ikifuatiwa na simu kukatika. Upande wa Suresh yupo chumbani kajilaza, anawaza. Mara anaingia Sara, akakaa kitandani, anamwangalia mumewe alivyo na mawazo. Mume wangu, mbona upo hivyo? Tatizo ni nini?